Mimi nitazidi kukupa update zote ambazo zinatokea ndani ya mkoa, nje ya mkoa. Na leo nataka nikuletee trending story ambayo iko ndani ya mkoa wa Rukwa, ambapo today nimetembelea mazingira fulani vya King G, ambapo kwa sasa inaitwa New King G Bar and Lounge. E bana, noma sana, unyama ambao unaandaliwa pale sio kitoto. Mimi nilifika mazingira yale kwa sababu nilisikia story kwamba bwana kuna unyama ambao unafanyika pale ambao sio wa kitoto. Sasa nikaona mimi ni nani nisifike pale? Mimi ni Mr. Mi Vibe. Kwa lazima pia nifike maeneo ambayo yanaonekana kuna vibe na kuna kodi ambazo natakiwa tu update watazamaji wetu wa Ushuani Media. Sasa nilitembelea katika lounge ambayo inafahamika kama New King G Bar and Lounge ambayo inatengenezwa ama inakarabatiwa upya kabisa na ramani kali kabisa kutoka kwa mtaalamu wa kuchora ramani za klabu na malonji. Sasa mimi sikukaa kimya, nikaona niende pale nimeangalie. Bwana, ukitazama unyama unaoonekana, tazama kwanza mjengo ulivyoinuka juu. Ukiangalia mjengo ulivyoinuka juu, yani pale iko juu. Sasa nikaingia ndani pia nikachungulia kidogo tu, japo kwa kuibia, nikatazama kila ambacho kinaendelea mle ndani. Bana, humo ndani pana unyama wa kufa mtu. Sasa tukibaki hapo kwenye burudani, nikataka pia kumuuliza mkurugenzi wa King G Bar and Lounge kwamba ni kitu gani kinaendelea. Yeye akani update tu kwamba bana, mambo mazuri bado yanaendelea kushuka ndani ya King G, pamoja na kwamba huduma zinaendelea kwa udogo tulionao, lakini tunaenda kuzindua lounge yetu ama bar yetu hivi punde. Nikamuuliza tarehe, akaniambia tarehe 24 ya mwezi huu hapa panaenda kuwaka moto pale King G, ambapo tutakuwepo nasindikizwa na burudani kibao kutoka kwa ma DJs akiwemo DJ Omi Clays kutoka pale mjini Dar es Salaam. Noma sana, atongozana na ma DJ kibao lakini ambao pia ni maarufu sana hapa ndani ya mkoa wa Rukwa, akiwemo DJ Rama TZ, bila kusahau DJ Liza, watakuwa na kiamsha pale, au sio bana? Lakini pia itakuwa ni siku ya tarehe 24 Agosti mwaka 2024. E bana, itakuwa ni noma sana siku hiyo. Sasa naisubiria sana kwa sababu pia nilijaribu kupita kwenye baa ndogo ambao wamehamia wakati ukarabati unaendelea katika lounge kubwa, nikaangalia pia kuna vibe gani au watu ndo kwanza wamezila kwa sababu ukarabati unaingia bana bana. Hatari sana. Nikakutana na vibe vile vile linaendelea pale ndani. Sasa hebu vuta picha, vibe linaandaliwa huku, alafu huku kwa udogo uliopo vibe pia linaendelea. Mimi nadhani tukutane siku ya tarehe 24, lakini pia acha nikuahidi tu kwamba mimi nitakuwa na King G kuhakikisha nawapa update ambazo zinaendelea pale. Niwaahidi kwamba kesho nitawatafutia mmoja kati ya watu ambao wamehusika na ukarabati wa pale ndani akiwemo manager, lakini pia nikimpata engineer ambaye amechora ramani ya pale ndani, nataka pia nielezee kwa ufupi angalau kwamba pale ni nini na hapa ni nini, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nilishangaa ni kwamba vitu vingi sana pale ni vigeni kwangu na hasa kwa Sumbawanga. E bana, usikose. Mimi naitwa DJ Mwasa, inaitwa Ushuani Media. Endelea kusubscribe, tufollow kupitia kurasa zote ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Bye bye.